Kama nilivyokuambia mimi na vidonda vya tumbo shehe. Sasa nafungaje shehe?
Vidonda vya tumbo au sio? Kwa yaani wewe umeona kufunga kisa vidonda vya tumbo na unaweza ukafa au sio? Yaani wewe kufa kwa ajili ya Mungu wako uwezi, yaani kufa kwa ajili ya Allah uwezi wewe, au sio? Kwa hiyo juisi ndio inakata vidonda vya tumbo. Alafu sikiliza, wenzako juisi wananywa ndani, wewe unakuja kunywa nje.
Mimi kwenda kuchukua maandazi tu shehe pale. Ndio maana nikajikuta na juisi.
Mimi mwenyewe sitorudia tena. Leo nikikupiga na kupiga mara mwisho na unaenda msikitini.
Huyu atamuua. Atamuua naambieni. Sasa sikilizeni. Mimi huku sipo. Sawa? Sipo kabisa. Sasa hiki tulichosaidiana kinatosha. Kwa hiyo
She, twende. Wewe unaenda wapi sasa? Eh? Yule ndo mdogo wako anataka kumuua mtu, unaenda wapi? Twende huko. Kaza huko mtoto wa kiume twende. She. Wewe wewe. Mtume. Asalamu alaykum.
Kavu ni. Wa alaikum salam, vipi? Alhamdulillah. Ah, niache kidogo nina kazi. Wewe njoo.
She.
Naenda kutafuta mna pombe. Jamani. Nitachomwa vibaya mimi. Nini tena jamani? Mashehe vipi tena mashehe? Nao wanamlingania mtu. Alafu masuni wa. Akafanyia.
She. Hata mtume wetu Muhammad hakuwa hivyo. Kama mtu akikosea alikuwa anamuita, anamuelekeza tena kwa ustaarabu na unyenyekevu, kwa sababu dini yetu ya Kiislamu ni dini ya unyenyekevu. Shehe, huu ni ubabe huu.
Yes. Juisi. Ah, yule kakutwa na juisi. Ah, dareki. Ameakanyaga kumbe kakutwa na juisi. Ah, vipi mimi hapa na pombe kichwani. Huku sio kwa kwenda. Huku sio kwa kwenda. Hapa ni turn back. Ah, kisha mtu kamkuta na juisi ndo kampiga vile.
Wewe mjomba unalingania mimi. Wewe hapo mimi unalingania mimi au sio?
Utaniua wewe. Wewe.
Poa mimi nalingania. Kama kufunga mtu anafunga alfajiri mpaka jioni. Oya, mla uliwa babu. Mla uliwa. Chukulie poa wewe. Ah, wewe twende nyumbani.
Sasa mimi na nyumba nifanyaje huko?
Twende nyumbani, unaenda nyumbani uende.
Sasa mimi nikupinga wewe nani ni baba?
Twende nyumbani.
Twende nyumbani.
Wewe kavu nini afu unachukulia poa. Wewe unachukulia watu wanakaa kaa wanafunga funga vibaya.
Oya, mzee, mimi simjui. Ila yeye pia ni. Leo unanifahamu vizuri yani, leo unanifahamu. Mimi stakabali Ismail, stakabali dua. Wimbo huo sina kumbukumbu unazo mpiga picha. Umeelewa? Yaani haiwezekani yani folena mmoja tu atoka alipotoka kwa unaona hapa anaingia ni katika empire za watu, anaingia katika area za watu afu anajifanyia yeye ndio yule mbabe sana, ajifanyie kama wale kina Usmani Bey sio Turugu Bey yani. Umeelewa? Yaani haiwezekani. Sawa, ndio mwezimtukufu wa Ramadhani. Sawa, huu mwezi wa Ramadhani, lakini unajua hii ni Dar es Salaam afu hizi. Kila mtu ana uhuru wake wa kufanya chochote anachojisikia.
Mtaa ushaharibika. Beki mashehe wale sijui wale msikiti Muminina wale kama sio Muminina wale. Wale wamekabidhiwa vitengo afu si ndio mwezi wao. Yapanda hapa unaweza ukapita hivi ukawakuta, ukapita hivi ukawakuta. Maana wale wanamwagwa, yani kama linakuja lori wanamwagwa. Kafanyeni jihadi. Sasa mwaka huu itakuwa ameambiwa wasiofunga wanaokunywa pombe, yule kanywa juisi namna ile. Mimi hata nichakaza wale watu wa hivyo. Sasa hapa mimi naenda wapi? Yule mwenye midevu ule Ndo alishika bomba yule. Yule itakuwa yule ndo mkuu yule. Mkuu wao yule mtu wa jihadi yule Alshaba. Kwa kujilipua wale. Ndo kanikumbatia. Nipite hivi. Kimbia hapa nakimbia mpaka pale. Pale na kuchoma hivi. Huko mbali. Huko mbali. Mpaka ufike mlango wa mtu wapi? Huko kidogo mlango ule pale. Nakutana nao hapa na choma ndani. Wewe nani chingili? Ah, mtaa ushakuwa ovyo.
Ndugu yangu, huku sio Maskati wala Madina. Huku tulipo sisi ni Buza tena kwa Lulenge. Shehe, huku mambo yako tofauti.
Sikiza Sheikh Musa. Mambo tusikilizane. Sawa? Dini popote inatakiwa isimame. Popote inatakiwa isimame.
Shehe, kwa sawa, lakini sio kunavyokwenda wewe. Hivyo kwenye kuwapiga shehe, utapiga watu wangapi? Shehe, wewe kila akosai wampiga, kila akosai mitama. Sasa kwa hali hiyo si utapiga Buza nzima hii?
Sheikh Musa, naomba nisikilize. Mimi kuwapiga sio shida zangu. Kweli sio shida zangu. Ila sasa mimi kuwakanyaga nitakanyaga kweli kweli yani. Yaani mimi nitakanyaga yani. Shansoma Sheikh Musa, sikilize. Kama nikukumbushe kitu, mimi nasimamia dini.
Ndugu wangu alikuwa anakula rafiki yangu afu ile katokea kaja kumkanda, anajua matatizo yake huyo. Anajua anachokipitia ndani ya umwezi.
Hata wewe alinipiga amefanya makosa. Ila hii fujo imeletwa kutokana na kupigwa. Lakini lazima tuchunguze, inawezekana kuna chanzo zaidi ya hicho.
Mwenyekiti, chanzo gani? Wakati mimi nimepigwa kisa na kunywa chai. Chai? Ah, huo onevu mwenyekiti.
Unasemaje hapo? Kisa chai ndo anapigwa. Umeona anajistendia mwenyewe afya yake, alafu mtu anapiga. Sasa sikia kiuni moja. Afu haina mipigo. Inyonge kama rua. Unanyanyua kunguru zako, unanyanyua kunguru zetu, tunaingia mtaani tunaenda kumsakaza.
Wewe bwana, mimi nakujua.
Na kama msimamizi wa dini anatakiwa nisimamie dini na dini isimame. Isimame kwenye mlingoti mkuu. Shansoma. Sasa mimi nikikuta mtu anaenda kinyume na dini mimi nakanyaga. Aswali nakanyaga, hajafunga Ramadhani nakanyaga, sijui amezini ndo kabisa nakanyaga. Yaani mimi hata nikikuta mtu amekaa kaa ovyo ovyo hata na futulu futulu ovyo mimi nakanyaga, yaani nakanyaga kanyaga ni hata wewe hapo ukijichanganya nakanyaga.
Shansoma shekhe, shansoma na lingine. Sina lingine, ni hilo tu.
Huu mtaa umepumzika fujo toka umeacha huu. Mimi sitaki turudi kule. Tafadhali shehe, niko chini ya miguu yako. Acha mimi nimfuate nionane naye, nimalize ile tatizo kikubwa.
Au sio? Au sio? Sasa sikia. Unaifanya wewe mwenyewe. Ila kupa ile bei la leo tu. Umeelewa? Afu mimi sio 3 2 wala 4 5. Sio, umeelewa hapo? Hii 1800 kasoro 200 tuchukue kizima. Wafanye hiyo kazi hapo tutakuwa cha shemani.
Oh, dada. Dada. Amani. Dakika moja. Nikaenda hivi nikakutana na habari. Samahani, naomba nikuulize swali.
Bila samani.
Sasa hivi wivu uko tako, eti uko tako, uko pato, uko hapa nitatukana. Hivi ulivyotokea huku hujakutana na shehe?
Eh. Nimekutana nao.
Ah, umekutana nao?
Eh. Ndio.
Ah, katika mashehe hujakutana na shehe? Katika mashehe shehe hamna mwenye midevu midevu hivi kama Alshaba?
Nadhani nitakuwa nimekutana naye.
Ba.
Mm.
Sawa. Asante kwa kushiriki. Sawa.
Kwani kuna nini?
Nimenikimbia ujue tulikuwa tunasoma soma dua.
Eh.
Piga piga dua pale. Sasa akakimbia dua haijaisha, hajamalizia alhamdu.
Hii kama bahati. Huu mguu unaouona ni kwenda kuja kwako Sheikh Mwidini.
Mwenyekiti, vipi nyumbani ni kwema lakini?
Kwema. Kwema, kwema, japo wema wenyewe ni sawa na kunachungulia kama paa la nyumba juu.
Kwa nini mwenyekiti?
Bwana, mimi nimeletewa kesi.
Akasahau kusema alhamdu akaondoka, hajasema alhamdu ujue shehe. Oh, mimi namtafuta hapa, akamalizia alhamdu watu watawanyike. Ndio maana nikawa nakuuliza huku ulipotokea hujakutana na shehe?
Kwani umefunga? Umefunga?
Hapo kina Mzinze, Clement, Kina Okra, kina Okelo, Dube. Ndio michezo yao. Ah, dada, wai wewe nyumbani. Ai, kafuturu maji yanakuja, sio kafungulia. Kelele yenyewe imekuta tone unawekea mdomo. Swali wewe unaniona kabisa niko still hapa. Huku ndo hapo. Ah, kanikosa na ndege. Ah, ushaharibika. Yaani ushaharibika. Kidogo tu ameingia juzi tu hapo. Ile sinipishana naye angenibana yule ingekuwaje? Au nisamehe. Jamani. Oh, uangalie unavyotembea. Ah, kumbe ustazi. Asalamu alaykum. Salamu wabarakatu. Umechelewa shehe. Hai hai, pole bwana, haujaumia?
Mimi nakuwa sikusomi mwanangu, mchezo unachangisha ajabu ajabu kama vile hujaa.
Mchezo namba 3 hapa, mchezo namba 3, mchezo namba 3, mchezo namba 3 baridi.
Acha maisha hivyo bwana. Au vipi? Wewe oa mwanangu simu hiyo.
Twenzetu mchezo namba 3 hapa.
Oa nisikilize simu hiyo kabla tujaanza kucheza simu hiyo natembea nao nikikushinda.
Baridi, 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 mchezo namba 3 sahihi.
Au vipi? Mla uliwa. Haya.
Baridi, baridi twenzetu.
Twende mchezo hapa. Mla uliwa, nakwambia tena mla uliwa.
Umenipa jokeli uongo?
Au vipi? Mla uli.
Ongeza 7 hapo.
Eh, baridi mimi nalamba ila mla uliwa.
Baridi.
Unajua?
Mlauliwa hapo, mlauliwa babu.
Eh. Mla uliwa.
Kula tano, kula tano. Kama hivyo unavyoongea, mla uliwa lazima ule.
Mlauliwa jomba, au vipi?
Poa wewe baridi.
Lazima ule kweli.
She karibu kwenye mchezo hapa.
Kula tano, kula tano, kula tano.
Asante.
Watu washaliwa magunia ya hela afu anza kuleta mambo mengi.
Asalamu alaykum kwanza tunacheza.
Ushakula tano.
Tano nishawamba damu yangu, acha maisha hivi.
Nacheza mimi, tulia, ongeza 2. Mla uliwa lazima uliwe.
Mashehe, asalamu alaykum jamani.
Wa alaikum salamu.
Inabidi ule, inabidi ule.
Mlauliwa au vipi?
Mla uliwa ustazi.
Na mko bize mwanangu. Hamna ula ula wala nini hapa, mlauliwa.
Watu tuna Kwani umenipigisha ngapi hapo? Si saba au?
Sahihi, twenzetu.
Acha maisha hivyo mwanangu, cheza kamari, cheza kamari.
Nacheza mimi.
Mla uliwa hapo babu.
Mla ulewa.
Kopa.
Nakubali.
Kio watu tunapanda hela hapa bwana. Unaona nini mawe haya au?
Alafu shehe anatoka kwenye mudi shehe.
Sasa.
Vipi?
Unatoa mchezoni kabisa.
Au sio?
Ongea tunakusikiliza wa shehe.
Sasa mashehe.
Ya.
Mchezo kopa hapo.
Mchezo kisu nimegeuza hapo.
Sasa mashehe zangu. Huu muda wa masjidi. Unajua unaonaje tuendeni masjidi?
Kisu hiyo hapo nimepanda.
Sahihi.
Kisu ya sita hiyo.
Sio sita tisa hiyo. Sita hii hapa.
Tutaelewana.
Twende kiu
Twende kiu hapo sasa mashehe. Sikia sasa. Oya masela eh.
Kwangu.
Sasa muda wenyewe hapa kwenda kambini huko kwa sagodi huko kuswali sasa hivi masjidi mnasemaje hapo?
Kwangu. Unayo?
Twendeni masjidi basi tukaswali.
Shehe wewe ungetangulia.
Na wapangaji wako. Na aliyeniletea hii kesi ni yule Micho. Sijui unamfahamu?
Hii ishakuwa tatizo sasa.
Haswa tatizo. Tatizo.
Tangulia tunakukuta hata mbele huko hata njiani tukikuta hata msikitini bado poa tu.
Au sio?
Eh.
Bado shehe.
Hakika.
Au vipi?
Kama tunakaa nje tukae safari ya msikitini ailisha nje tumalize hapa mchezo.
Hamna mwanangu, hapa yenyewe mla uliwa mbona?
Kwanza shehe umekuja na shilingi ngapi?
Mla uliwa mjomba. No.
Mchezo huo. Jembe hapo.
Sasa mashehe bwana, mimi labda niwaambie kitu kimoja. Kwani nyinyi hamjui kama kuna Ramadhani hamjafunga?
Achana nayo wewe, tuendelee na mchezo wetu.
Astaghfirullah. Achana na mimi shehe. Mashehe nyinyi hamjafunga bwana? Babu. Nyinyi
Sasa watoto wangu, Sheikh unatoka kwenye mfumo Sheikh.
Shehe anazingua.
Cheza poa.
astaghfirullah.
Stop.
Sipo hapo.
Hapa huko kama moja.
Mimi nashinda hata kumuelewa huyo. Sheikh tumeshakwambia tangulia hapo tutakukuta hata njiani hapo. Tumalizie kwanza mchezo hapo.
Hapana mashehe. Nauliza mmefunga?
Kufunga tumefunga, ila sasa ndo tunapoteza muda.
Okay.
Hapo umecheza.
Mchezo nani? Sio.
Cheza jembe.
Inshallah mashehe zangu, mimi naomba tuombe kitu kimoja. Hapa Mungu tuombeeni tu ukweli.
Kwa shehe vipi?
Sasa Sheikh, mbona tunashindwa kuelewa?
Sasa sikilizeni mashehe. Leta hizi karata. Leta karata mboi. Mwenyewe nilikuwa nacheza kamari kipande hicho. Kipindi hicho long time kabla sija shehe ni mcheza kamari. Sasa sikilizeni mashehe. Hapa hakuna kamari na siku za mfungo unacheza kamari nilikuwa sasa mjomba, mimi mwenyewe nilikuwa namba kitambo hivyo hivyo, wewe unajikuta namba. Mwenyewe nilikuwa namba ila wakati wa siku wewe Mungu na masela, ushasikia Mungu na masela, masela wenyewe anakwambia Mungu na masela.
Oh, huyo kwetu vipi mbona?
Sio tu hapo. Ah! Ah! Jinga au sio? Sasa nyinyi mashehe zangu, sasa nyinyi wote mtaenda masjidi bila hata kujua. Wote hapa jeshi mbele. Jeshi wote hapa mnaenda wapi? Nimeshasema msimwachi mja Mungu peke yake. Wote tunaenda peponi. Haya, wote kuswali ba mdogo. Chap chap kuswali. Babu nimesema wote masjidi. Huku huku huku. Twende huku. Mla uliwa babu.
Shika shika wewe uone kwenye hatari. Ila yani tumerudi upya. Mambo ya jihadi. Hapa hawajaacha Kaisari hapa. Upe. Namna ile kweli jamani. Ya, wale wamefunga. Wanacheza kamari kwenye mwezi mtukufu. Hawajaswali. Wamepigwa vile na fimbo wamechumiwa. Vipi mimi? Miguu yenyewe unaweza ukasema wale ina upinde wale. Kumbe ndo alcohol. Kumbe na kutaka kukumbua hata ukinywa glasi.
Unachanganyikiwa. Hii sio njia. Sio njia. Leo nilipotoka. Hii kweli ostadhi. Ah, tunyoshe baba. Nipate. Ah, pata wazo. Huyu anidaki. Jino moja. Sababu ukiangalia Ramadhani siku 30 ndo Ramadhani za mwezi 40. 40 kwa 30, sababu zangu za mkoloni. Ah, 10. Ah, 10 nzima ndo anipate kweli? Ah, wapi? Hao watakuwa wahenga waongo. Kwa sababu za mwizi si 40. Mimi si ndo mwizi. Yule ndo anitafuta mimi mwizi wake. 30 Ramadhani. Kwa hiyo 10 pale. Ah, nishashtuka 10 silewi. Silewi 10. Oa, nampata bebelu. Kamata. Tulia. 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 Wewe mitindo ya kushikana shikana kamba kwenye hatari. Ah, mkojo umenisaidia. Nakojoa nasikia tifu. Nikija kwenye tifu watu wanapigwa bakola. Yaani tumekosana hapa tu. Ndio yale yale. 30 kwa 40.